Haleluya. Basi ni kipindi kingine tena, nataka tuweze kusikiza ama kujifunza tena neno la Mungu kwa pamoja, na hivyo nataka tuombe. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nipe neema ya kipekee leo hii kukuelewa kwa njia mpya na kukujua kwa njia mpya na kukufata kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tumezoea tu pastor ama mhubiri akichukua Biblia lazima aombe peke yake, lakini unajua pia ni vizuri sasa pia na wewe ukijiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka tuingie kwa neno la Mungu. Kabla sijaingia hapo, nataka kwanza nikupongeze kwa sababu ya kuchagua nafasi na kipindi na wakati kama huu kuwa mahali hapa. Tumekuwa tukifanya kufuatilia neno la Mungu kwa undani na bado tunaifuatilia kwa undani. Remember, tunapokuja katika ibada hatukuji tu kujifurahisha, lakini tunakuja kwa sababu ya kujifunza neno la Mungu. This is Sunday school. This is our Sunday school. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ibada ama church, tunapokuja kwa ibada, this is our school. We are not supposed to come in the house of the Lord ama in the service like this one. Tukuje tu tupitishe hii siku ya leo kwa kujiburudisha tu wenyewe, lakini tukose kujifunza kitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kama ni kuomba, ungeomba tu hata huko nyumbani, kwa sababu uko na Yesu.
Amen.
Yesu bado atakusikia. Kama ni kuomba tu, kuombewa tu, unaweza kuombewa anytime. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vizuri pia kutiana nguvu, kufundishwa na ama kufundishana na kukumbushana kuhusu wokovu wetu ambao Kristo ametupatia, kuhusu Kristo Yesu, na kuandaliwa mioyo kwa sababu ya kuja kwa Yesu tena mara ya pili kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So this is a school. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hiki ni chuo. Mwambie hii ni shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukija kwa ibada na utoke tu vile ulikuja, hiyo ni hatari sana. Unafaa kutoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utoke umejifunza kitu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nisaidie nisitoke kwenye ibada hii jinsi nilivyokuja, kwa jina la Yesu.
Nisaidie nisitoke
Sema kwa jina la Yesu, kila roho, kila sauti ambazo nitembelea wakati wa neno leo, nimekukataa kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema kwa jina la Yesu, kuelewa kwangu, akili yangu naipeana kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu, kuelewa
Sema kwa jina la Yesu, kila usingizi, kila uchovu, kusinzia, nimekukemea kwa jina la Yesu, toka kwangu.
Kwa jina la kila uchovu, nimekukemea kwa jina la Yesu, Toka kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi fungua nami kitabu cha Hebrews ama Waebrania. Hebrews na ni sura ya 9. Tasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, na ni mistari kadha wa kadha. Kwa hivyo kwanza nitasoma hii mistari alafu nikupatie kile ambacho Mungu anataka. Nitasoma na leo sana tutazingatia kitabu cha Waebrania. Niruhusu tu kwa kipindi cha leo tujifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Not just preaching but learning the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We need to know more about the word of God, not just preaching. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebrews chapter 9, tasoma kuanzia verse 1 up to verse 10.
Naamini uko na Biblia yako. Ningependa nione umefungua hiyo Biblia kwa sababu nitasoma mistari mingi na ni vizuri ukisoma pia neno la Mungu lina stick katika maandiko yako, katika akili zako. Hebrews, kila mtu afungue Biblia tafadhali. Nasema na unaniangalia tu. Kila mtu afungue Biblia. I want us to read. Kama una Biblia uniambie upewe moja. I want us to read. Hebrews ama Waebrania katika lugha ya Kiswahili. Waebrania ni kitabu kiko katika Agano Jipya, si Agano la Kale. Agano Jipya. Kwa hivyo hiyo unaweza pata hata kwa ile Biblia kadogo ka Gideons, kanaitwa Gideons. Kila mtu ako nayo. Kila mtu ako na hiyo. So kila mtu ako na New Testament. New Testament. I want us to read. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa nini na insist hivyo? There is a secret there. There is a secret there. And I want us to know today. Bwana Yesu asifiwe sana. As the Church of Jesus Christ, I want us to read those scriptures. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, Hebrews chapter 9 verse 1 to verse 10. Inasema hivi. Then indeed even the first covenant, the first covenant. Unanipata? Nataka tuendanishe. The first covenant had ordinances of divine service and the earthly sanctuary. Kwamba hata katika agano la kale, the first covenant, wakati tunapotamka the first covenant inamaanisha kuna the other ama the second kuendelea, kuna another covenant. Are you getting me? The first covenant ama agano la kwanza lilikuwa pia na taratibu na mipangilio ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Sema agano la kwanza. Sema the first covenant. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna first covenant, si ndio? We all know that. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini tunazingatia hapa? Because watu wanaongea kuhusu covenants, wanaongea kuhusu covenant, lakini inakuwa vigumu kuchimba ama kutafuta kwa undani uzito wa hiyo tunapoongea kuhusu covenant. Na kulingana na mafundisho yetu ambayo tulianza juma lililopita, tunazungumzia kuhusu examining the word of God, na tulitamka about tithe and covenants. And covenants. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning you cannot understand the other without the other. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuelewa kwa mfano kitu kama tithes without understanding covenants. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to understand the covenants so that you can understand those other things. Bwana Yesu asifiwe sana. And the law. You cannot understand grace before you understand the law. Bwana Yesu asifiwe. You cannot understand them. You will end up mixing the law with grace. You end up mixing. Unajipata umezichanganya, unachanganyikiwa. Unafanya law by the name grace na hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
So hii tumezingatia hiyo first covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Inasema it had ordinances of divine service and the earthly sanctuary, earthly sanctuary, earthly sanctuary, hekalu la dunia, hekalu la duniani. Kwa nini? Kwa sababu kuna hekalu ama kuna madhabahu ya mbinguni, kuna hekalu la mbinguni, kuna maskani ya mbinguni na kuna maskani ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaposikia the earthly sanctuary inamaanisha we have heavenly sanctuary. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kupita hii, maana hapa kuna kitu utakipata. Inasema kwamba for a tabernacle was prepared, the first part was prepared, the first part in which was the lampstand Hiyo nitakusomea somea vitu pale, but hivyo vitu ni vizito, kuna wakati tutaingia ndani, maana hatuwezi kuingia ndani vyote tuvielewe, but nataka uangalie, this is the earthly sanctuary. Earthly sanctuary. The first part in which was the lampstand, the table, and the showbread, which is called the sanctuary. And behind the second veil, the part of the tabernacle, which is called the holiest of all, ama holy of holies. Verse 4 inasema, which had the golden censer and the ark of the covenant overlaid on all sides with gold, in which were the golden pots that had the manna of Aaron's rod that budded, and the tablets of the covenant, the tablets of the covenant. And above it were the cherubim of glory overshadowing the mercy seat of those things we cannot now speak in details. Inatuambia kwamba hatuwezi kuongea kwa undani kuhusu hizo vitu kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Verse 6 inasema, now when those things had been thus prepared, the priests always went into the first part of the tabernacle performing the services, but into the second part the high priest went along once a year, not without blood, not without blood, which he offered for himself and for the people's sin committed in ignorance. Verse 8, the Holy Spirit indicating this, that the way into the holiest of all was not yet made manifested while the first tabernacle was still standing. Wakati sanctuary ama maskani ya kwanza ilikuwa bado imesimama, kwamba njia ya patakatifu patakatifu ilikuwa bado haijafunuliwa, ndio ilibidi makuhani waingie katika hekalu na damu kwa mara moja kwa mwaka, damu kwa ajili yao na kwa ajili ya wale wengine, na kwa ajili ya wale wengine. It was symbolic for the present time. Symbolic for, sikiza hapa, I want you to get something because you may teach this one day. It was a symbolic for present time. Ilikuwa ni ishara ya wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama una underline unaweza ku underline hapo. Symbolic for the present time. Ehe. And then inasema, in which both gifts and sacrifices are offered, which cannot make him who performed the service perfect in regard to the conscience. Ehe. Verse 10 inasema, concerned only with foods and drinks, various washings and fleshly ordinances imposed until the time of reformation. Until the time of reformation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo maandiko yanatuonyesha, yanatuelezea kwa ufupi kuhusu historia ya Ya sanctuary ama maskani yaliyotangulia kabla ya agano jipya. Anasema kwamba katika agano la kale palikuwepo na maskani ambapo ama tunaweza ita hekalu, Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo palikuwa na madhabahu na palikuwa na performance ama kulikuwa na ibada zilikuwa zinafanyika na zilikuwa na tamaduni na taratibu ambazo zilifanyika ili kukamilisha ibada ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inatuambia kwamba ambapo ilikuwa ni kivuli, just a shadow. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano symbolic, mfano wa mambo yaliyoko sasa. Mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa ni mfano yanayoonekana kwa macho ya kawaida. Kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba yalikuwa ni mambo yaliyoonekana kwa jinsi ya kimwili na kutendeka kwa jinsi ya kimwili. Madhabahu yale yaliashiria madhabahu ya kiroho, lakini yalikuwa yanaonekana kwa jinsi ya kimwili, na ilibidi kuwe na makuhani waliotoa dhabihu ya kuchinja na kumwaga damu na kuingia katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya agano la kale palihitajika makuhani wamwage damu, wachinje wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni mfano wa mambo yatakayokuja. It was a symbolic. Bwana Yesu asifiwe sana. Not the reality. Meaning you cannot live according to the old covenant and please God and be perfect before the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema kwamba walitoa kwa kumwaga damu na kwa kusafisha kwa maji na nyama na damu na vitu vya kawaida ambavyo ni vitu vya kawaida vya kimwili ambavyo havingeweza kumfanya yeyote anayekaribia utakatifu wa Mungu kuwa perfect. It was not perfect. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu na ni nzito kiasi, but you need to understand this. Bwana Yesu asifiwe sana. That was under the old covenant, the first covenant. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya agano la kale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipata mhubiri ama mtu yoyote anayejiita kwa jina mtu wa Mungu na hakuitishe kitu ama mnyama wa kumwaga damu, anajaribu kukupeleka to the old covenant. Bwana Yesu asifiwe. Meaning kuna mambo ambayo yalipita wakati Kristo alipokuja, mambo ambayo yalikuwa ni ya the old covenant, the first covenant, and they have no power in the church of Jesus Christ. They have no place now because they cannot make you perfect and holy before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwamba yalikuwa ni ya the first covenant. Wacha tusome tena, nataka kukuharakisha hapa. Tusome tena kitabu cha the same same Hebrews, the book of Hebrews chapter 8, the same. Rudi tu nyuma kidogo, chapter 8. Chapter 8 verse 1 to verse 9. Kwa haraka tu maandiko yanasema hivi. Now this is the main point. Tumepewa hiyo history, but now this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the majesty in the heavens. Hallelujah. The seat of the throne of the majesty in the heavens. Yaani Yesu yeye amechukua nafasi hii. Katika agano la kale pale palikuwa na makuhani ambao waliwakilisha na kuperform services, wachinje wanyama, wamwage damu, walisimama katikati ya wanadamu na Mungu aliye mkuu, aliye hai. Wa makuhani waliwakilisha katikati pale kuchukua dhambi kutoka kwa wanadamu, kutoka kwa ndugu zao Waisraeli, kutoka kwa wanadamu na kuzivukisha kwa Mungu. Wanamwambia Mungu yale ambayo wanadamu wameyatenda. Walipotubu ilibidi wanadamu wapitie kwa mapriests, kwa Makuhani wapitie kwa makuhani, na makuhani hawangeweza kuomba msamaha kwa niaba ya wenzao pasina kumwaga damu, pasina kondoo wachinjwe na wamwage damu, na damu ile inyunyuziwe watu kwa ishara ya utakaso na kusafishwa, ambayo ilichanganywa na hisopo, ikachanganywa na majani na maji machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya utakaso na kusafishwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanyama wenyewe wateketezwe katika madhabahu. Biblia inasema kwamba palikuwa na vitu vimetengenezwa pale, mifano yake saizi hauwezi ukapata katika mahali popote panapoitwa madhabahu. Kwa maneno mengine, nataka nikwambie, katika madhabahu tunayoyaona kwa saizi, hakuna madhabahu yaliyoamrishwa katika Agano la Kale ambayo unaweza kuyapata sahihi. Tunapotamka madhabahu, hakuna madhabahu, in other words, hakuna madhabahu yanayofanana na madhabahu yaliyotangulia katika Agano la Kale. The meaning of the word madhabahu, altars. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hayakuimarika na hayakuwekwa na hayakusimama pasina damu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kondoo, lazima nyama ingechomwa, lazima damu ingemwagika. Madhabahu yalikuwa ya kuteketeza wanyama, ya kupeleka uvumba kwa Mungu, ya kuchukua na kupokea damu. Palikuwa ni mahali patakatifu pa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotamka madhabahu, tunapotamka mahali kama hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapaheshimu mahali hapa kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa bado sio symbolic ya madhabahu ambayo hata yalitangulia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuleta mahali. Hii ni kumaanisha kwamba ukisikia mtu amesema madhabahu kanisani, nataka nikujulisha kwamba Mungu anaheshimu madhabahu kanisani kwa sababu ya wewe, lakini pasipo wewe hapa ni podium tu, ni mahali tu pameinuliwa, ni platform tu palipo juu ili niweze kukuona vizuri, lakini the real altars, the real altars, madhabahu kamili hayatengenezwi kwa mikono kwa sasa. Yale madhabahu yalitengenezwa kwa mikono, yalimwagwa damu na nyama ya wanyama wa kawaida wa duniani, lakini madhabahu ya sasa hayatengenezwi kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It was just as simple. Hii ni kumaanisha kwamba madhabahu hayo yanakaa ndani ya wale wanaomwamini Kristo. Wewe ulipompokea Kristo, madhabahu hayo yanapatikana ndani yako, na madhabahu hayo yaliyo ndani yako yameunganika na madhabahu yaliyo katika mbingu, madhabahu yaliyo katika hekalu na maskani ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yaliyo ndani yako, moyo wako unafaa kutoa sifa, unafaa kutoa dhabihu, unafaa kutoa maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unastahili kuwa na patakatifu papatakatifu, unastahili kuwa na patakatifu papatakatifu, sio katika mahali hapa, sio nyuma ya pazia hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is just symbolic. Naweza kuamua leo na tuseme hatutaki hii na tupake rangi na tuondoe hii. It doesn't mean anything here. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba it was just earthly sanctuary. Verse 2 inasema, chapter 9. Maandiko yanasema verse 2. Hallelujah, chapter 8, not chapter 9. Verse 8 inatuambia, chapter 8 verse 2 inasema ya kwamba a ministry of the sanctuary of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord created and not men. Kwamba it was just a simple, ni mfano wa hekalu ama maskani kamili ambayo yametengenezwa na Mungu na wala sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hayo yametengenezwa na nani? Yametengenezwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sanctuary imetengenezwa na nani? Imetengenezwa na Yesu. Inasema kwamba for every high priest is appointed to offer both gifts and sacrifices. Therefore it is necessary that this one, yani Jesus, this one also have something to offer. Ilibidi kwamba pia naye Yesu alipokuja awe na kitu cha kutoa, maana kila high priest ilibidi atoe kitu, hangeweza kufanya chochote pasina kutoa dhabihu. Kwa hivyo ilibidi naye huyu pia awe na kitu.
Kitu cha kutoa. Inasema kwamba for if he were on earth he would not be a priest, since there are priests who offer the gifts according to the law. Sema law. Sema sheria.
Sheria.
Who offer gifts according to the law. Verse 5. Who serve the copy? Who serve the copy? I don't know if we're reading the word of God together. Who serve the copy and shadow of the heavenly things, as Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. For he said, see that you make all things according to the pattern shown you on the mountain. Verse 6. But now, samahani. But now he has obtained. Sikia hii, sikia hii sasa. Sasa hapa ndio kuna maneno. Hapa ndio mahali kuna nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Sikia inasema hivi. But now he has obtained a more excellent ministry inasmuch as he is also a mediator of a better covenant. Sema better covenant. Better covenant, which was established on better promises. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba walitumikia madhabahu ambayo yalikuwa maskani ambayo yalikuwa ni shadow ya mambo mazuri yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe, kwa Bwana asifiwe sana. Kwamba Yesu kama angelibakia kuwa duniani kwa sasa, haingewezekana awe priest. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye alikufa mara moja akajitoa dhabihu mara moja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Lakini wale walitoa mara mingi, akasema kwamba basi haingewezekana, maana wao wanatoa kwa jinsi ya sheria, na yeye anatoa kwa jinsi gani? Kuna makuhani wanaotoa kwa jinsi ya sheria, na Yesu anayekuja kutoa anatoa kwa jinsi gani? Haleluya! Kuna kitu unakipata pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapata kitu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wao wanatoa kwa jinsi ya sheria, mapriest, makuhani waliopo wanatoa kwa jinsi ya sheria, lakini yeye anatoa kwa jinsi nyingine. Jinsi hiyo ni jinsi gani? Ni jinsi ya neema. Sema neema. Sema grace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu dhabihu anayoitoa kwanza kabisa haimsimamii yeye, lakini inasimamia wewe, inasimamia watenda dhambi, haisimamii yeye ambaye ni mtakatifu. Kumbuka alikuwa ni mtakatifu, hakutoa dhabihu kwa ajili yake, lakini alitoa dhabihu kwa ajili yangu mimi na wewe, akatoa kwa njia nyingine tofauti, na kwa sababu alikuwa awe na kitu, yeye mwenyewe akajitoa, na akajitoa mara moja, na kwa sababu alikufa na akafufuka, hangeshindia kufa tena kila mwaka na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo ilikuwa ni kwa jinsi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilikuwa ina mwisho wake, ina kushindwa kwake, haina uzito wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can you enjoy the grace of Jesus? Can you enjoy the grace of Jesus? Can you enjoy the grace of Jesus? Kama una enjoy sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba kwa jinsi ya sheria wao walitoa hivyo, na walikuwa katika hekalo la kwanza la agano la kale. Hekalo la kale lilikuwa na dhabihu zake kwa jinsi ya kisheria. Madhabahu yale yalikuwa na dhabihu zake na vipawa vyake kwa jinsi ya kisheria. Lakini sasa madhabahu ambayo tuko nayo sisi, ambayo Kristo amepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Translation nyingine, King James ama New King James Version inasema he has received a superior ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Superior ministry. Hallelujah. Hallelujah. Hii ni kumaanisha kwamba ministry ama huduma ambayo ilimtangulia ilikuwa ni dhaifu. Huduma wa chini ya sheria ulikuwa ni huduma mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa vizuri. Bwana Yesu amepokea huduma wa kipekee, the superior ministry than the ministry of other prophets, the other ministers. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutamka vizuri, the ministry of Moses, the ministry of the law. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sheria inakaa, kwa hivyo Musa tunamdunisha Musa kwa sababu hapana, hapana, hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Haleluya, haleluya. Sisi wenyewe tunasema hakuna wa kufanana na Yesu. What do we mean by that? Hakuna wa kufanana na Yesu. Ukisema mimi ninapinga Musa, shauri yako, simpingi Musa. Musa alikuja ni mtumishi wa Mungu, alikuja kutuonyesha the shadow na alimaliza kazi yake. Sheria yake ambayo Mungu alimpatia ilikuwa the shadow, ilikuja kutuonyesha kitu na imekamilisha kazi yake, na tumeshapata kweli na tumepata nuru. Hatutaendelea kuishi chini ya shadow, tutaishi chini ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile utaniambia niendelee. Mtu ameweka kashadow pale, kashadow kakukaa ndani wakati jua limekuja. Kumbuka shadow inaweza kuzuia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kunayo nyumba yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninataka nyumba yenyewe, sitaki shadow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikitamka Yesu asifiwe namaanisha Bwana Yesu asifiwe. Hati oh, hebu jaribu kufuata hapa kasheria, jaribu kufuata hii. Unajua usipofanya hii, Mungu aliamrisha. Aliamrisha wapi? Kama ni kwa sheria ya Musa, mimi sina shida. Aliamrisha akawaongoza Waisraeli, lakini wakati Yesu alikuja akasema basi yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can you try to be free from the law? Can you try to be free from the law? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The righteous should live by faith under grace of Jesus Christ, not under the law of Moses. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The church of Jesus is not founded under the law of Moses, but it is founded under the grace of Jesus at Calvary. Wakati alimwaga damu yake, Jesus, Yesu, Yesu, Yesu akalianzisha kanisa, na hilo kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la kwanza likatengenezwa kwa mikono, lakini nimeambiwa kwamba mimi, sema mimi, sema wewe, sema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sema sisi, sema kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni hekalu, hekalu la Mungu ambalo limejengwa sio kwa misingi ya sheria, lakini limesimamishwa na kujengwa juu ya misingi ya neema ya Yesu, juu ya misingi ya neema ya Yesu. Na hivyo litembee katika neema, hivyo liishi katika neema kwa ajili ya imani, na wala sio kwa msukumo, wala sio kwa force ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio nyumba yenyewe. Ile law ilikuwa just the shadow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ndio nyumba yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi. The same book tumefika verse, wacha tuiendeleze pale chini kidogo, verse 6 inasema, but he, nitakuirudia hii, but now he has obtained a more excellent, ama ukitaka kusema superior ministry in as much he as he is also a mediator, ama ukitaka superior of a better covenant, a better covenant. Now you want me to be under the first covenant, and now Jesus has brought a better covenant. Bwana Yesu asifiwe. Can you see this?
Bwana Yesu asifiwe. Utapata ninakuhubiria na kuambia, oh, unajua hata Mungu akamwambia Musa kwa sheria afanye ni sawa, wacha hiyo ikuwe shadow. Lakini baada ya hiyo niulize, na sasa mimi under a better covenant nastahili kukuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Not just following the first covenant, the law of Moses. I want to be under the better covenant of Jesus Christ. Ananiambia nikae under the shadow. I need the better. Nani hataki the better? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema nataka the better. Sema nataka the better. Sema nataka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ni bora, amepewa huduma iliyo bora kwa sababu yeye ni bora. Ehe, na amepewa agano bora. Yeye ni bora, amepewa huduma bora kwa sababu yeye ameleta agano bora. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hilo agano bora. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwa chini ya ministry ambayo iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ministry ambayo imenisamehe dhambi, ministry ambayo inaniokoa, ministry ambayo inanitakasa, ministry ambayo inanisaidia kubeba mizigo pia ya dhambi, na inabeba mizigo yangu yote, ministry ambayo imenipea power. Sema power. Sema power. Sema power. Ministry ambayo imenipa power mimi mwenyewe, imenipa power. Ile ministry ya kwanza under the first covenant, power ilikuwa with some chosen people. The Spirit of the Lord came upon some chosen people, some prophets and some kings. Lakini sasa Biblia inasema kwamba under the better covenant, under the better covenant, maandiko yanasema katika Yoeli ya kwamba nyakati hizo nitamwaga roho wangu, nitamwaga roho wangu juu ya yeyote mwenye mwili, nitamwaga roho kwa juu ya wote. Wengine kila mmoja atatoka na yake. Wenye kuona maono wataona maono, wenye kuota ndoto nzuri wataota ndoto nzuri, wenye unabii watatabiri, na wenye kusema neno la hekima watasema, na wenye kuponya watu wataponya, wenye kufungua watu wakomboe wakombolewe, wagonjwa wapone, wafufuke. Bwana Yesu asifiwe. Maskini wapate habari njema, watoke chini ya mizigo ya umasikini, mapepo yaondoke. That is a better covenant. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That is a better covenant. I want to be under that better covenant. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie katika kitabu the same book, Hebrews chapter, the same chapter 8. Chapter 8 tuangalie verse 10. Tutaendelea tu hapo mbele verse 10. Verse 10, 13. 10 to 13. Nasema hivi. Hallelujah. Inasema hivi. 10 verse 10 to 13 inasema, for this, fuata hii maana tunamalizia hii. For this is the covenant that I will make. Mungu amepromise to make another covenant for the church, for his children. Bwana Yesu asifiwe sana. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my laws in their mind and write them on their hearts. Kwanza anaiweka kwa mawazo na kwa mioyo, anaandika katika mioyo sheria zake. Meaning, as a believer, if you believe and trust in Christ, you need to be ready to do the right thing, because the law of Jesus, the law of God, comes automatically in your heart. If it is giving, you need to give freely and willingly, not commanded by the law. You need to be commanded from inside you. Bwana Yesu asifiwe. Because that law of giving is written inside you. Bwana Yesu asifiwe. If it is sin, you need to know this is sin. You can just avoid it willingly and freely, not just by the force of the law. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because the laws are written in your heart and in your mind. Unaweza kuifikiria na unaweza kuihisi ndani ya moyo wako kwamba I'm supposed to do this. Kwa hivyo the second voice Ikiongea iseme no, don't do this, na unajua inamhusu Mungu, jua kwamba hiyo ni spirit nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba anasema zile sheria sasa zitaandikwa ndani ya mioyo yao. Anasema, and I will be their God and they shall be my people. That means under the law, Mungu tayari alikuwa ameshaondoka kwa wana wa Israeli, amewacha kuwa Mungu wao. Na ndio maana kabla Yesu akuje walikuwa wamekaa miaka mingi pasina kusikia chochote kutoka kwa Mungu. Manabii wakanyamaza, Mungu aliondoka kwao akawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa anaporejea anasema sasa hii wakati ninaenda kuandika ndani ya mioyo yao so that they may be my people again. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba verse 11, none of them shall teach his neighbor and none his brother, saying, Know the Lord, for all shall know me, from the least of them to the greatest of them. For I will be merciful to their unrighteousness. I will be merciful to their unrighteousness. Anawapatia neema sasa. Anasema kwamba kwa maisha yao ya kutokuwa watakatifu, sasa nitakuwa wa rehema kwao. Si kwamba watakuwa wametenda mema, but just be merciful for their unrighteousness. For I will be merciful for their unrighteousness and their sins and their lawlessness deeds I will remember no more. Na verse 13 inasema hivi, in that he says a new covenant. He pata hapa vizuri sasa, pata hapa vizuri sasa. Unajua najaribu kusaidia mahali. I want you to know that we have new covenants, New Testament, grace, that we have old covenants, the law. Bwana Yesu asifiwe sana. Old covenant and the law ama Old Testament. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo maandiko yanamalizia kusema hivi, in that he says a new covenant. He has made the first obsolete. Now, what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. Oh, sasa si sheria tuifuate, ziko kitu kilipita. It has already vanished away. Why can you tell me unafuata kitu kilipotea, si utapotea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio chini ya neema, Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu vigelegele kwa ajili ya hii. Sijasikia vigelegele. Piga Yesu vigelegele na shangwe. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuambia kwamba kwa kusema new inamaanisha ile ya kwanza amefanya old, na vile imefanyika old inamaanisha kile kinachakaa kinakuwa old, kinapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kinaisha. That means Church of Jesus Christ, if you will like it or not, our maturity and our growth, it is to understand and to walk and to live under the grace, not the law. Aha. Bwana Yesu asifiwe. That is the maturity of the church. Before, kabla hiyo kanisa litakuwa halijakomaa. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba alipopaa mbinguni alipeana vipawa vya makuhani. Alipeana vipawa vya makuhani? Hapana, alipeana vipawa vya mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti. Kufanya nini? Kusaidia mwili wake kukomaa na kukua to the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa li grow towards the truth, ukweli. Hakuweka makuhani pale tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuongezea. Biblia inasema, haikusema aliongezea kuhani hapo. Makuhani walikuwepo watoe sacrifices, but now we are not here to offer you as sacrifices. No. Bwana Yesu asifiwe. We are not here to offer sacrifices. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Our sacrifices, we offer ourselves as sacrifices, meaning now priesthood imetransform, imekuwa tofauti, sio tena ya yule ambaye alikuwa anatoa dhabihu ya mnyama pale mbele kwa niaba yake na kwa mwingine tu. Hapana, saa hizi ni wewe unabeba Dhabihu yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe kwanza ni dhabihu, wewe mwenyewe unajitolea, unajipeana kwa Yesu. Kuamka asubuhi, kuja kwa ibada, kuamka kwa maombi, kuattend Bible study and services, to pray, to serve in the house of the Lord, kwenda na kuambia watu injili, wengine wakutukane, wengine wafanye nini. That is sacrifices. Bwana Yesu asifiwe sana. We offer sacrifices. You are a sacrifice of God. Wewe mwenyewe unajipeana as a living sacrifice, not dead sacrifice. Wale wa kwanza wa makuhani walikuwa wanatoa dead sacrifice. Yeah. That's why Paulo anasema offer your bodies as a living sacrifice, not dead. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa wanatoa dead sacrifices, wanachinja, wanaenda wanachinja, they offer dead sacrifices. But you are a living, alive. Bwana Yesu asifiwe. Sema that's why I am alive. Because I am a sacrifice of Jesus. He gave me life to be alive and glorify him. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. A living sacrifice, a living sacrifice, a sacrifice which can preach, a sacrifice which can sing, a sacrifice to praise, a sacrifice to rebuke, a sacrifice to pray for other people. Yeah. A sacrifice of God, a living, a sacrifice ambayo ikikutana na dead sacrifice, your dead sacrifice ina vanish, ina disappear. Dead sacrifice, sickness, demons, those are dead sacrifice of the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are dead things. Bwana Yesu asifiwe sana. But you are a living, you are alive. That's why you are alive, to offer your sacrifice under the new covenant. Jesus has received a better ministry, and that ministry is not for Jesus. That's why our topic today is that we have received a better ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. A better ministry of Jesus. Wakati Yesu alipokea a better ministry, nashukuru maana Yesu ni wa ajabu sana. Hakuenda nayo mbinguni, hapana. Alisema mamlaka yote nimepewa duniani na mbinguni, na akasema na wapeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapeni, enendeni. Roho atakapowachilia atawapa huu uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakwenda na ministry, kwani mbinguni angeenda na ministry afanyie nini? Angeenda afanyie nini kule mbinguni ministry? Ahudumie malaika? Kama ingelikuwa ni kuhudumia malaika, basi angeshuka duniani, angebaki huko ahudumie malaika. Lakini kwa sababu he has received a better ministry, wakati alienda na mwili akabaki hapa kiroho, alituachia that ministry. That ministry is with me, is with you. That ministry of Jesus is with you. The ministry of healing, the ministry of deliverance, the ministry of prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisikia mimi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. You mean you don't enjoy, you cannot enjoy this? A ministry, a better ministry, a better covenant. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I enjoy this, having a better ministry with me. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwamba calling it old, calling it new, amefanya ile ya kwanza old, na kama inakuwa old inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So mtu asikwambie kwamba we just need to follow the law, to follow the law, the law of Moses. No. No, it will not help you. Yes, it's good. The law is good. But the law will not help you to be perfect before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The law will only help you to know the sin. It will only reveal the sin. Itakufunulia tu ujue dhambi. Na pia itakufunulia tu mauti iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakufunulia mauti. Lakini ukishajua hii itabaki imekuacha pale, maana ukiifuata law yenyewe inarudi tena inakuangusha tena kwa mauti, inakuangusha bado ndani ya mauti. Lakini Yesu akaja akafanyika the way and the truth. The way and the truth. Njia ama lango la kutoka katika mauti ambayo sheria ingekuingiza ndani, dhambi ingekuingiza ndani, shetani angekuzika ndani. Yesu akakuja akaleta better covenant. Better covenant. Akaleta better ministry. Better. The ministry of Jesus is greater and is better than the ministry of Moses. The covenant of Jesus is better and is greater than the covenant of Moses.
The grace of Jesus is better and is greater than the law of Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. Is better. And it doesn't mean that the law of Moses is not from God. It was from God. Bwana Yesu asifiwe sana. But kutokana na udhaifu wa mwanadamu, the weakness of a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Udhaifu wa mwanadamu hangewezana na sheria, ilimlemea, ilimfinya, ikamlemea, na Mungu akaona huruma na akasema, yes, hii ni yangu na nilitaka ni perfect mwanadamu kupitia kwa sheria yangu, lakini mwanadamu ameshindwa, nifanye nini? Basi niangamize dunia hii yote na hivi vitu vyote, maana hakuna maana sasa. Lakini Mungu akasema kwa moyo wake tena, hapana, mimi mwenyewe nilimuumba mwanadamu and I love a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda mtu, napenda mwanadamu, I love them. Kwa sababu hii akasema I will make a way, na akatengeneza njia, nitawapa tena uzima. Lakini sasa hii imekuwa ni wewe mwenyewe pia uamue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamini Kristo, amini Kristo. Wakati tunaposema grace, you mean Jesus. Wakati tunaposema grace, you mean new covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaposema Jesus, you mean grace. Wakati tunaposema Jesus, you mean new covenant. Wakati tunasema Jesus, you mean life. Unaposema grace, you mean life. Unaposema Jesus, you mean hope. Unaposema Jesus, you mean, unaposema grace, you mean hope. You mean resurrection. You mean restoration. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And remember this, hayuko hapa duniani kimwili, ako hapa na wewe kiroho, lakini kimwili alienda akiwa na dhabihu yake ambaye ni mwili, akaenda katika maskani kamili, the real sanctuary, the real sanctuary made by God himself, not by us. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyewe akasema mbinguni na kwaenda kwa Baba kuna makao mengi. Meaning hapa duniani kumbe hakuna makao yetu mengi, hakuna makao mengi yako kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unanipata? Wewe si wa dunia hii, wewe ni wa mbinguni. Wewe si wa madhabahu ya dunia hii. This is just a shadow. Hata tunapoweka hii, this is just a shadow. This is hata even hata ikaribia ile the shadow. Shadow yenyewe ilikuwa different. Hata tuwezi kuweka saa hii tuweze. Kama hiyo tukisema tuweke saa hizi, mkiambiwa Bible Night muweke madhabahu ya shadow altars ambazo zilikuwepo, na kuambia hata huwezi. Utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Hizo vitu zote tumeambiwa, sijui ark, sijui vitu gani, sijui candle, sijui whatever, vitu mingi zote za kuteketeza dhabihu, hizo vitu zitatoka wapi? Na tukiweka hizo vitu saa hizi hapa ndio ikuwe madhabahu kamili, the real picture of the altars of Moses ile aliweka hapa, patakauka pakue mahali pa waganga, patakaa mahali pa waganga. Yes, mpaka na mikia ya kurusha damu, na tujaribu kurusha hapa, patakuwa mahali pa waganga. Na nakwambia demon haitatoroka hapa, haitatoroka. Hey, mwage damu, rushe, haitatoroka. Hizo vitu zilibakia waganga. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata. Hizo vitu mbona zimebakia waganga? Kama zina nguvu mbona zinabakia waganga? Bado tunajifunza hiyo, utashangaa sana. Why? Kwa nini hizo vitu waganga wanazifanya bado na hazina nguvu kwao? So watamke jina la Yesu kama kweli wana nguvu. So kama kweli kabisa they are truth. So watamke jina la Yesu wakitenda hizo vitu zao. Watamke. Wacha watamke Yesu. Hey, wacha watumie Yesu. Wacha watumie the name of Jesus Christ of Calvary. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hizo demoni zao hazitakaa. Hazitakaa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukileta hiyo hapa, jina Yesu imeondoka. Utukufu wa Yesu umeondoka. In other words, wakati tuna glorify the law, tunadunisha Yesu. We are diminishing Jesus Christ by glorifying the law. Tunashusha Yesu. Tunakosa kurecognize the importance of the coming of Jesus Christ in the earth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuheshimu the law sana, tunadunisha Yesu, tunadunisha the grace, tunakosa kutambua the grace, the power of grace, the power of the blood of Jesus. Tunapoinua the law, tunainua sacrifices za wanakondoo na wanyama waliochinjwa na Moses. Tunakosa kuinua dhabihu ya pekee iliyoinuliwa msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha waniseme, Pastor, Wacha Apostle James ameongea kinyume. Yeye anadunisha, yeye anadharau Musa. Mimi simdharau Musa, is a servant of God. Oh, hapana, who said that? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utaniona hivyo, wacha unione hivyo, lakini wacha mimi nimtukuze Bwana wangu Yesu. Wacha nitenge na vingine vyovyote, lakini usinitenge na Yesu. Usinitenge na Yesu kwa sababu za vitu zako. Wacha unibakie na huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikutenge na Yesu, wacha akutenge na zile vitu zingine, maana hazingeweza kukuponya. Ungegonjeka, ungetamka jina la Musa ungepona. Ungetamka jina la vile vitu vingine, damu ya wanyama ile, havingekuponya kama jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus has received a superior ministry and we have received from him that superior ministry. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is not selfish. Hallelujah. Kwa nini nisisherekee na kufurahia Yesu? He is not selfish. Amepewa na amenipa na amekupa wewe. Sasa unaweza kwenda kuombea mgonjwa na apone. Bwana asifiwe sana. Usingojee mpaka pastor atakuwekelea mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Even now, just go and speak it. Hata utajua wewe, enda sema, in the name of Jesus, I command this sickness to dry out in the name of Jesus. It will happen for the glory of the name of God the Father through the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. It will just happen. Sio kwa vile akili zangu zinasema, sio kwa vile akili yako itasema, sio vile the law inasema. Hapana, for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. You are so special because you are the minister of Jesus. You are so special because you are the minister of Jesus. Kumbe hata uelewi. Nasema you are so special because you are the minister of Jesus. You are so special, you are so superior because you are the minister of Jesus. So sema amen. Hutaki kuwa special, hautaki kuwa superior. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kuwa special. Bwana Yesu asifiwe sana. You are so special. Bwana asifiwe sana. Because you are the minister of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So simame tu miguuni pako umshukuru Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. He has received special ministry. He is Lord. He.